Huwezi kuwa na fedha zaidi ya kiwango cha maono ulionayo, kwa sababu maono ulionayo yanaamua kiwango cha watu utakaowagusa, na watu utakaowagusa ndio inaamua kiwango cha fedha utakachokuwa nacho. Nadhani nirudie hapo. Hauwezi kuwa na fedha zaidi ya ukubwa wa maono ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu maono ulionayo yanaamua idadi, yanaamua aina ya watu utakaowafikia na kuwagusa, na aina ya watu utakaowagusa ndo wataamua kiwango cha fedha utakachokuwa nacho. Luka 6:38. Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sio wapeni watu hela, wapeni watu vitu. Vitu inaweza kuwa kipawa, vitu inaweza kuwa hela, vitu inaweza kuwa biashara, vitu inaweza kuwa bidhaa au huduma. Do you get what I'm saying? So wapeni watu nini? Vitu. Luka 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yesu pamoja na wanafunzi wake alikuwa anazunguka huku na huku. Haleluya. Na anasema aliwaponya, kulikuwa na wanawake kadha wa kadha. Na anaelezea jambo alilofanya pale. Aliwaponya magonjwa yao, wengine alitoa hadi pepo 7. Baada ya kuwagusa maisha yao, anasema wale wanawake wakaanza kumhudumia maisha yake. So kiwango cha fedha utakachokuwa nacho kinaamuliwa na idadi na quality ya watu ambao unawagusa. Lakini maono ndo yanaamua watu ambao utagusa nini maisha yao. In the same line, hauwezi kuwa mkubwa, hauwezi kuwa na nguvu kwenye kizazi zaidi ya ukubwa wa maono ulionayo. So hauhitaji kupambana kupata umaarufu, hauhitaji kupambana kujulikana, unahitaji kukomaa kutimiliza maono ulionayo ili uweze hivi vitu vingine ni manyongeza, ni mazidisho. Kama inaelewa sema amen.